Shalom, shalom. This is Belinda here at Living Hope Center International. I'd like to invite you to our YouTube channel. Please subscribe, like, comment, and share. And all of our preaching Sunday service is on our YouTube. Please invite more friends to share and like and subscribe. Thank you so much.
Kumtuma mtu yeyote,
He could be able to send anybody so that they can die for you.
lakini hakuna mtu ambaye angeweza kujaza vile vigezo ili aweze kukomboa mwingine.
But no one could feel
Requirement.
no one could fulfill the requirement so that everyone can be saved.
Haleluya.
Amen.
Cha kwanza,
The first
angekuwa mtu
could have been a person
mwenye hana dhambi.
who does not have sin,
Nani hajawahi kutenda dhambi?
who has never sinned.
Yesu peke.
Only Jesus.
Akuwe mtu mvumilivu.
To be a person with patience,
Nani anaweza kuvumilia hadi mwisho?
who can be patient until the end.
Yesu peke alivumilia mpaka hadi msalaba.
Only Jesus was able to be patient until the cross.
Alipitisha macho akawatazama watu wote, lakini hakuna yeyote ambaye angeweza kutimiza hivi vigezo
He looked among the people, but no one could have done all the requirements
isipokuwa Yesu tu.
except Jesus only.
Wenda sisi tunajua Yesu kusema Yesu tu alizaliwa.
Maybe we know Jesus just because we know that Jesus was born.
Napenda katika maisha yako ubadilishe neno ya Yesu kuzaliwa tu,
I want you to change the word Jesus just being born,
useme Yesu kuja.
but Jesus returning.
Yesu came.
Or Jesus came.
Haleluya.
Amen.
Alikuja hapa duniani
He came here in the world
ili mimi na wewe tuwe huru.
so that me and you can be set free.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ijapokuwa mimi na wewe tuliendelea kumkataa.
Even though me and you continue to deny him,
Ninaposema mimi na wewe, ina maana wewe ulikuwepo hapa tangu zamani.
meaning when I say you and I, meaning you also was there before the foundations of the world.
Haleluya.
Amen.
Hautanielewa.
You will understand me.
Unajua tarehe yako ya kuzaliwa,
You know your date of being born,
lakini haujui tarehe gani Mungu alikuumba.
but you don't know the date that God created you.
Sinasema neno hii mara ya pili leo.
Am I saying this word again the second time today?
Niwahi kuisema siku ingine.
Because I've said it again one time.
Sisi sote hapa tunajua tarehe zetu za kuzaliwa,
We all know our birthdays when we were born,
lakini hatujui tarehe ambazo Mungu alituumba.
but we don't know the dates that God created us.
Ndio maana Biblia inasema alikujua kabla haujakuwa katika tumbo la mama yako.
That is why the Bible says that he knew you before you were formed in the womb of your mother, meaning that you are existing.
Ina maana ulikuwepo. Amina.
Amen.
Umekubaliana nami?
Are we in agreement?
Hiyo andiko iko kwa Biblia.
Is that a word in the Bible?
Nani aliwahi kusikia hiyo andiko ndani ya Biblia?
Who has ever heard a word in the Bible?
Wasoma Biblia wanajua hiyo andiko iko ndani.
They that read the Bible know that this word is inside.
Ikiwa alikujua na haujakuwa katika tumbo ya mama yako,
If he knew you before you were formed in the womb of your mother,
ina maana wewe ulikuwepo zamani.
that means that you were there before.
Na hiyo siku ambayo wewe unahesabia ndiyo siku yako ya kuzaliwa tu.
And that day that you record that is your day of being birthed only.
Wakati wa Yesu kukuja kukomboa ulimwengu,
When Jesus came to save the world,
idadi ya watu aliowahesabu anaenda kuwakomboa,
the number of people that he counted that he's going to go save, you also are included.
na wewe uko ndani. Ndio maana na wewe unafurahia kuzaliwa kwa Yesu.
That's why you rejoice for the birth of Jesus.
Ndio maana na wewe una haki ya kujivunia ukombozi wa Yesu Kristo.
That's why you have the right to apply into the birth of Jesus.
Kama isingekuwa hivyo, Yesu angewakomboa
If it wasn't so, Jesus could have saved only the Jews.
Wayahudi peke. Haleluya.
Amen.
Alikuja kwa Wayahudi
He came to the Jews
ili aweze kuwakomboa,
so that he can save them, but they didn't receive him.
lakini hawakumkubali.
Wewe kwa sababu ulikuwepo ukampokea.
You, because you were there, you received him.
Akatundikwa juu ya msalaba kwa ajili ya dhambi zako ili uweze kuwa huru.
And he was put on the cross because of your sin, so that you can be set free.
Siku ya leo mara nyingi tunafurahia, tunasema ni siku ambayo Yesu amezaliwa.
Today is a day that we so proud ourselves that it's the day that Jesus was born.
Lakini sio siku yenyewe, hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
But he was not born on December the 25th.
Nahitaji mkomae kibiblia.
I want you to grow in the scriptures.
Hiyo ni siku ambayo iliandaliwa tu tuweze kusherekea kuzaliwa kwake.
That is just a day that was prepared so that we can celebrate his birth.
Sio hiyo, sio kusema tu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
That does not mean he was born December the 25th.
Kwa sababu tangia kuzaliwa kwake ndio tumeanza kuhesabu kalenda yetu.
Because since his birth, that's when we started to record our calendar.
Ina maana siku ya kesho
Meaning that the day of tomorrow
ndio tunaanza kuhesabu hii kalenda yetu ambayo tunatumia leo.
is the day that we start to record our calendar that we used now.
Nimeeleweka?
Am I understood?
Kama kuna mtu amenielewa amshe mkono.
If you understood me, raise your hand.
Mungu akubariki.
God bless you.
Na hiyo siku tunaipatia maana kwa sababu inatupasha sisi kusherekea kuzaliwa kwake, kwa sababu alizaliwa.
And that day we give him meaning because we celebrate his birth, because he was born.
Mtu asikwambie kwamba leo kwa sababu sio siku yake ya kuzaliwa usiweze kusherekea kuzaliwa kwake.
Let no one tell you that because today is not a day for him being born, do not celebrate him.
Na wewe muulize, na wewe unapenda asisherekewe au asherekewe?
You also ask him, do you want him to be celebrated or not?
Sababu yetu sio tarehe.
Our reason is not the date.
Sababu yetu ni kuzaliwa kwa Yesu.
Our reason is the birth of Jesus.
Yule aliyezaliwa ni wa maajabu,
The one that was born is great.
mkombozi wa ulimwengu,
The savior of the universe.
sadaka takatifu ya Mungu
The holy sacrifice of God
kwa ajili yangu mimi na wewe.
for you and me.
Kuzaliwa kwake hakukuwa kwa kawaida.
His birth was not common.
Alizaliwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
He was born through the power of the Holy Spirit.
Ndiye yeye mtu mmoja tu aliwahi kuzaliwa bila baba.
He's the only person that was born without the power of a man.
Haleluya.
Amen.
Na nafikiri hakutakuwepo mwingine.
And I think there will never be any other.
Tangu alipozaliwa
Since he was born,
anaendelea kusherekewa hadi atakaporudi.
he continues to celebrate until he comes back.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Japokuwa wengine watapinga,
Even though others will doubt,
kupinga kwao hakutatuzuia sisi kumsherekea.
their doubting will not prevent us to celebrate him.
Idadi ya wale wanaomsherekea ni nyingi kuliko ya wale wanaompinga,
The number of those that celebrate him is more than they that deny him,
kwa sababu anajulikana ulimwengu pote na alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote.
because he's known everywhere. And he came for the whole universe.
Leo hii mie singependa sana kuingia ndani ya kuzaliwa kwa Yesu.
Today, I wouldn't want to enter in too much into the birth of Jesus.
Nilipenda tu nikukumbushe ya kwamba alizaliwa,
I wanted to remind you that he was born,
lakini kuzaliwa kwake kulikuwa kuja kwake ili tuweze kukombolewa.
but his coming was so that we may be saved.
Hiyo tu ndio nilipenda nikukumbushe leo.
That is all I wanted to remind you today.
Na nilipenda nikuambie ya kwamba ni sharti tusherekee kuzaliwa kwake, kwa sababu sisi hatuhesabu siku, tunahesabu kuzaliwa kwake.
And I wanted to tell you that we need to celebrate his birth because we do not we don't count a date, but we count his coming.
Na tunahesabu faida iliyo ndani ya kuzaliwa kwake,
And we count the benefit that is in his birth.
na ndiyo wokovu na msamaha wa dhambi.
And that is the salvation and the redemption of sin.
Leo hii mimi ningependa tuzungumzie
Today, I want us to speak about
mtu mmoja ndani ya Biblia
a certain person in the Bible
wa nyakati zile za Yesu alipozaliwa.
during the days that Jesus Christ was born.
Na mtu huyo anaitwa Simeoni.
And that person is called Simeon.
Bwana wetu asifiwe.
Praise the Lord.
Fungua Biblia yako.
Open your Bible.
Fungua Injili ya Luka
In the book of Luke,
sura ya 2 anzia mstari wa 25.
chapter 2, Starting from verse 25.
25. Atakayekuwa tayari asome katika jina la Yesu Kristo.
Luke 2:25 says, "And behold, there was a man in Jerusalem whose name was Simeon, and this man was just and devout, waiting for the consolation of Israel, and the Holy Spirit was upon him. And it happened, and it had been revealed to him by the Holy Spirit that he would not see death before he had seen the Lord's Christ. So he came by the Spirit into the temple, and when the parents brought in the child Jesus to do for him according to the custom of the law, he took him up in his arm and blessed God and said, 'Lord, now you are letting your servant depart in peace, according to your word. For my eyes have seen your salvation, which you have prepared before the face of all peoples. All is a light to bring revelation to the Gentiles and the glory of your people Israel.'"
Wa Kiswahili.
Swahili.
Kiswahili nasema Luka sura 2 mstari wa 25 nasema, natazama mtu alikuwa katika Jerusalem aliyeitwa Simoni, na yule mtu alikuwa mwenye haki na wema, akingoja faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Likafunuliwa kwake na Roho Mtakatifu asione kufa hata ameona Kristo wa Bwana. Naye alikuja kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu hekaluni. Na wakati wazazi walipoleta mtoto Yesu, wakamfanyie kama ilivyokuwa desturi ya Torati, yeye mwenyewe akamtwaa katika mikono yake, akasifu Mungu akisema, sasa Bwana, uruhusu mtumishi wako aende kwa utulivu kama ilivyosema, kwa sababu macho yangu yameona wokovu wako. Amen.
Unaweza achia pale. Bwana wetu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Simeoni huyu
This Simeon was an old person,
alikuwa mzee. Mzee mkweli.
a very old man.
Mkweli.
Truly.
A trustful old man.
Or trustfully man.
Ni mzee ambaye aliaminika na watu wote.
He's an old man that was trusted by all the people.
Mbalimbali na hapo
And from that,
alikuwa akimuomba Mungu
he was praying to God
kwa ajili ya faraja ya Israeli.
for the salvation of Israel.
Faraja tunaita namna gani kwa Kiingereza?
For the refuge? No.
Soma pale maandiko utakuta faraja wamehitaji.
Yeah, for the salvation.
Sasa Biblia ya Kiebrania haisemi ni ukombozi.
So, in the book of the Hebrew does not say it's salvation.
Unajua Israeli iliishi ndani ya stress.
You know, Israel lived in stress.
Walikuwa na maisha isiyo na uhakika.
They were in a life that was not so sure.
Ina maana walihitaji mtu ambaye atakuja kuwafariji.
Meaning they were calling a person so that that person can come and
Consolate them.
consolate them.
Na huyo mtu walikuwa wakimuomba kila siku, Mungu tuma mfariji.
And that person they were calling, Lord, send a should I call them a counselor
A counselor, a comforter.
or a comforter.
Waliomba muda mrefu lakini jibu halikuja kwa haraka.
They prayed for a long time, but the answer did not come quickly.
Na kati ya wale ambao walikuwa wakimuomba wakikesha usiku na mchana
And among the people that were praying day and night,
wakisubiri faraja ya Mungu,
waiting for the counsel of God,
the comfort of God, ni Simeoni.
is Simeon.
Na katika mwendo wake huo,
And in his time,
katika maombi yake na kufunga kwake,
in his prayers and fasting,
siku moja Mungu alimwambia
one time God told him
kupitia Roho wake Mtakatifu,
through his Holy Spirit,
akamwambia hautakufa kama haujamuona yule ambaye ni mfariji wa Israeli.
he told, you will not die until you see him that is the salvation of Israel.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu ambavyo tunaviomba Mungu,
There are things that we pray to God.
na saa zingine tunapata sauti ambayo Mungu anatuambia,
And sometimes we get the voice that God is telling us, but we just ignore it.
lakini tunapuuzia. Simeoni hakupuuzia hiyo sauti, aliiweka rohoni.
Simeon did not ignore that voice. He put it in his heart.
Kila siku na asubuhi na jioni
Every day and night,
aliendelea kumuomba Mungu, kumwambia Mungu, tuma mfariji.
he continued to pray to God, saying, Lord, send a comforter.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi na wewe tunahitaji mfariji.
Me and you, we need a comforter.
Mfariji tayari ambaye tumempata.
The comforter that we have already got.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu macho yetu hayamtazame yule ambaye tumepata.
Because our eyes do not see the one that we have received.
Mpaka leo tungali tunaenda sehemu za kutafuta watu watufariji.
Even until today, we're looking for people to comfort us.
Mungu atuhurumie sana.
May the Lord have mercy on us.
Kuna mfariji mmoja ambaye alipewa uwezo wa kufariji ulimwengu mzima.
We have only one comforter that is able to comfort the whole world.
Ni yule yule seremala wa Nazareti, Yesu Kristo mwana wa Mungu.
He is the same Jesus Christ, the Son of God.
Hakuna mtu anayeweza kukufariji wewe,
There is no one else that can comfort you, because he also needs a comforter.
kwa sababu naye anahitaji mfariji. Asubuhi ya leo, jioni ya leo, haleluya,
Today, this evening, amen,
tunasherekea mfariji wetu
we are celebrating our comforter
kwa sababu tumepewa mfariji bure.
because we have been given a free comforter.
Ukiamka hapa unaenda downtown kwenye wanaita, kuna sehemu tunakuwa tunachukua wa client hapo zamani.
If you stand here and go to downtown, somewhere we used to pick clients.
Wanaita namna gani hapa? Kwa fasi ya wa counselors wanakuaga kwa Frontier Behavior.
Frontier Behavior.
Hauwezi enda pale wa kufariji bure kama haujalipa au hauna insurance.
You cannot go there if you haven't paid or you don't have insurance.
Na hakuna kitu wanakupa tu ni kuzungumza na wewe, kukuingiza ingiza maneno maneno,
And they will only just speak to you and enter some words into you
kujifanya kama wanakujua zaidi ndani kuliko Mungu.
and act like they know you better than God.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, sisi tunamfariji.
I want to tell you this. We have a comforter.
Wakati tunapolemewa,
Whenever we are defeated,
wakati tunaposikia mzigo wetu umekuwa mzito, wakati walioitwa marafiki zetu wametugeukia na kutuchukia,
whenever we feel like our Lord is hard, even when those that are called our friends are hating us,
wakati wale tuliowategemea kwamba watatusaidia wametuacha,
when those that we trusted to help us have left us,
Yesu anakuwa pamoja nasi.
Jesus is always together with us.
Anasema njoo,
He says, come,
hata kama mzigo wako umekuwa mzigo mzito
even if your luggage has been heavy on you, like a mountain,
kama mlima, yeye atakupumzisha, atakupa amani.
he will give you rest. He will give you peace.
Sababu ya Yesu kuzaliwa ni sisi tupate amani.
The reason of Jesus being born so that we can have peace.
Sababu ya Yesu kuzaliwa ni sisi kuacha kuwategemea mafarisayo na watu wenye sheria.
So that we stop trusting the Pharisees and the people of the law.
Sababu ya Yesu kuzaliwa ni sisi kuacha kuwategemea wafumu na wachawi.
The reason of Jesus being born is for us to stop trusting the witches and the wizards.
Sababu ya Yesu kuzaliwa ni sisi kuachana na mambo ya wadaktari na wenye kufanya wao wana elimu zaidi kuliko Mungu.
The reason of Jesus being born is for us to leave the things of the doctors and those who act that they are more wise than God.
Una elimu gani na una ujuzi gani? Unasema unanifariji, japokuwa unamwambia mwingine mwanaume kumwoa mwanaume ni sawa.
How much education do you have? You tell another man to marry another man.
Haleluya.
Amen.
Utanishauria nini japokuwa unasema mwanaume akizaliwa yuko mwanaume anaweza kujigeuza akuwe mwanamke?
What advice are you going to give me when you say that if a man is born a man, they can change their gender into female if they want?
Ni kumangamanga kwa ulimwengu.
It is, yeah, manga manga of the world. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mfariji wa kweli isipokuwa ni Yesu Kristo.
There is no great comforter like Jesus.
Kwa sababu anajua mzigo wetu.
Because he knows our luggage.
Anajua tunachokitaka na anajua tunachokihitaji.
He knows what we want and what we need.
Wenda utajiuliza, kutaka na kuhitaji sio kitu kimoja?
Maybe you be asking, wanting and needing, are they not the same thing?
Hivyo vitu viwili sio sawa.
Those two things are not the same.
Unachokitaka ni wewe unakitaka,
What you want is what you yourself you want.
lakini sicho kile ambacho ungepaswa kupata.
But it's not what you need.
Unaweza kipata kwa sababu unakitaka, lakini unachokihitaji ni kile ambacho kama hakiko hautakuwa sawa.
You can get it because you want it. But what you need, that is what when you don't have, you won't be well.
Haleluya.
Praise the Lord.
Tunahitaji Yesu ndani ya maisha yetu.
We need Jesus inside of our lives.
Kama amezaliwa kwa ajili yetu, tunahitaji kumpokea kama mtoto amezaliwa kwa ajili yetu.
If he's born for us, we need to receive him as a child that is been delivered to us.
Wakati Simeoni alipofika hekaluni
When Simeon was in the temple
na kwenda hekalu, hakuna mtu alimuita.
and going to the temple, no one called him.
Aliongozwa na Roho Mtakatifu.
He was led by the Holy Spirit.
Akafika akapokea Yesu.
And he got there and received Jesus.
Na alipopokea Yesu
And when he got Jesus, he thanked God.
akashukuru Mungu. Akasema, sasa unaweza kuruhusu mtumishi wako aende,
And he said, now you can allow your servant to depart,
kwa sababu macho yake yamemuona Mwokozi.
because his eyes have seen the salvation of Israel.
Tulikuwa tunaombea mambo mbalimbali wakati tuko Afrika.
We were praying for different things when we were back in Africa.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mchungaji hapa amesema kuna mtu ambaye alikuwa akiomba hata akanyage ndani ya ndege tena atoe mguu wake.
There is a person that was praying so that even if they can just step a foot inside of the plane and get out.
Akasema tena kuna yule ambaye aliweka moto ndani ya nyumba.
And he said that there's another one who they set on fire.
Lakini mimi niliona aliyemuua mwanaye kusudi akuje hapa Ulaya.
But I saw the person that actually killed their children,
Her own daughter.
that killed her own daughter so that she can come here.
Kama nasema uongo, nani hapa saa nyingine anamkumbuka?
If I'm saying lies, my brother right there might remember.
Kwa sababu mimi na yeye tuliishi pamoja.
Because me and him lived at the same place.
Yeah. Yuko hapa, yuko Canada hapa.
She's in Canada.
Yale yote ambaye alikuwa akitafuta kuja apate hapa, nadhani hakuna kitu ambacho akipata cha tofauti.
All whatever she wanted to get here, I don't think she got anything very important.
Ila tu ni kuona, kuamka asubuhi kuona snow
Is to wake up in the morning, you see snow,
na kwenda kwa toilet ya ndani ya nyumba kwa sababu hakukuwa naye.
and to go in a toilet in the house because she didn't have any.
Nguvu zenyewe hana, hata anabakiaga tu anagonjwa kila siku.
The power she does not have, she's always sick.
Alipemkia nini?
Why was she in a rush? Right.
Bwana wetu asifiwe. Tuliomba Mungu atutendee miujiza, tukasema Bwana, siku utanifungulia njia, nikienda Marekani nitashukuru jina lako.
We asked that God should do to us a miracle. We say, Lord, if you open a door for me and go to America, I will thank your name.
Nani hakuomba hivi?
Who did not pray this?
Na ni nani aliomba hivi wakati alipokuwa Afrika?
And who prayed like this when they were in Africa?
Amshe mkono tuone.
Raise your hand.
Mimi niliomba hivi.
I prayed like that.
Wengine nyinyi hamkuomba hata Mungu, mlikuja tu mkajikuta mmekuja yenu.
Maybe some of you do not pray even to God. You just came and you found yourself here.
Prayer Mountain watu walikuwa wanaenda mpaka majani zinaisha, kuna bakia sasa ukifika tu nasema bwana hapa ni matempo ndio zinakuwaga zinachezea hapa ni nini?
Prayer mountain, people used to go, even there's no more space. It's like, what is happening here?
Wataimba imba, watajazwa maroho mtakatifu na maroho mtakatifu zote zilikuwa juu ya mlima.
They will sing and be filled with the Holy Spirit, spirit of noise, and they will be all in the mountain.
Haleluya.
Amen.
Kama haujawahi kuona vichundo vile vya watu kuvurutana kukuingiza Roho Mtakatifu kinguvu, uende kwa mlima wa maombi utaona.
Yeah. If you have never seen those kind of things,
Banaume watakubulula mpaka bakuangushe chini ujazwe Roho Mtakatifu.
yeah.
They will pull you until you feel the Holy Spirit.
Mmesha kuona vile vile? Pastor alishaviona. Wewe ulishaviona? Kitu kinyewe wanaita kichundo.
Kichundo.
Kukuchunda mkanisa na kumlima kule. Ushaviona we? Ehe. They will pull you by force to make you be filled with the Holy Spirit.
They will pull you, yeah. Oh my, yeah.
Vile vyote tulivitenda, lakini siku moja Mungu akasema nawasikia.
All of this we did it until God said, I hear you.
Nimewafungulia njia muende.
I have opened the door, go, you can go.
Nataka tuchapie Mungu makofi kwa sababu alisikia maombi yetu.
I want us to clap to the Lord because of that.
Wengi aliwaacha huko.
He might have left you there.
Na kuna watu huko walitangulia kuomba na wewe haujaanza hata kuomba.
And there are people there that started praying before even you started praying.
Ndani mwako alitazamia ya kwamba utakapofika hapa utatimiza ahadi ulizosema.
Instead of you thought when you get here, you will do the promises that you said.
Utamshukuru
You will thank him
na utatangaza utukufu wa jina lake.
and you proclaim his name.
Tumefika hapa.
We are here.
Tumefanya cheki na cheki.
We have worked check upon check.
Hata siku moja hatujakumbuka kumshukuru Mungu.
Even one time we have not thought of thanking the Lord.
Kusema Mungu kweli ulitenda maajabu, ulinikumbuka kati ya wengi, ukasikia maombi yangu, ukanifungulia njia, ukanifikisha hapa.
Saying, Father, you really did something amazing. You remembered me amongst many. You opened the door for me and you brought me here.
Sasa najisikia huru, napata kazi. Mimi sikusoma huko sehemu nilipokuwa, wasomi pia wamekosa kazi, ningekuwa wanani kama sio kutegemea World Food Program na UNHCR,
Now I feel free. I have a job. I did not go to school. Where I was, even those that go to school did not have anything. And who am I? If only me trusting God Food Program and other programs.
kutegemea tu mashirika ya kusaidia na chakula, wa kusaidia na kila kitu.
Depending on organizations that help with food and all that kind of stuff.
Kweli Mungu wetu ni wa ajabu.
Truly, our God is great.
Sijue kama tungependa Mungu afanye nini kuliko haya.
I don't know if what we would have wanted God to do if not this.
Mungu alitufungulia njia.
God opened the door for us.
Ni muda wetu kukumbuka Mungu aliyotenda kwa ajili yetu.
It is our time to remember what God has done for us.
Kwa sababu Simeoni alipofikia ule wakati wa kumuona Yesu,
Because Simeon, when it was the moment for him to see Jesus,
kitu cha kwanza alichokifanya Simeoni alishukuru Mungu.
the first thing that he did was to thank God.
Umemshukuru Mungu?
Have you thanked God?
Jioni ya leo mimi sikupenda hata nihubiri zaidi ya hapo,
This evening, I didn't want to preach beyond this.
kwa sababu yote ninayosema wanasema kila siku, watu wanayasema katika makanisa zote mlichoingia wamewafundisha haya, na katika maredio na ma TV na ma YouTube na vitu yote mnasikia haya maandiko, mnayasikia.
Because everything I'm saying, it is spoken every day in all the churches you have been taught, on the radios, on the TVs, and YouTube, you have been hearing these things.
Kwangu mimi kuongeza ni sawa tu kupoteza muda.
For me to add on, it's for me like wasting time.
Isipokuwa mimi nimefunuliwa ni kukumbusha ya kwamba mimi na wewe tunapasha kumshukuru Mungu kwa yale ambayo aliweza kututendea.
But I've been revealed that you guys thank God for all the things that he has done for us.
Na leo ndiyo siku ambayo tutashukuru Mungu kwa sababu alitutendea haya, tusiwe wadhalimu mbele yake.
And today is the day that we're going to thank God because he has done this, so that we may not be... Huh? That's a hard word.
Au acha niseme, au isiwe kwamba sisi ndiyo tumekosa shukrani.
So that we may not be the ones that are unthankful.
Asha hapa iko wapi?
Where's the usher here?